Pasina shaka buheri wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV. Ni kualike katika dakika 30 za kufahamu yaliyojiri katika viwanja mbalimbali kupitia hapa hapa katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Na kwa kuanza Mshike Mshike siku ya leo, miamba ya kandanda Tanzania Simba imepangwa kukabiliana na Orlando Pirates ya Afrika Kusini katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika draw hiyo ya robo fainali na nusu fainali iliyofanyika leo jijini makao makuu ya CAF mjini Cairo nchini Misri, Simba imepangwa robo fainali ya kwanza, huku robo fainali ya pili ikiwa ni kati ya timu mbili za Libya, Al Ittihad pamoja na Ahli Tripoli. Robo fainali ya tatu ni kati ya Pyramids FC ya Misri dhidi ya TP Mazembe ya Congo DR, na robo fainali ya mwisho ni Al Masry ya Misri na RS Berkane ya kutoka kule Morocco. Hatua ya nusu fainali, mshindi wa mchezo kati ya Al Ittihad na Al Ahli Tripoli atacheza na mshindi kati ya Simba na Orlando Pirates. Nusu fainali ya pili itachezwa kati ya mshindi wa Pyramids na TP Mazembe dhidi ya mshindi wa mchezo kati ya Al Masry na RS Berkane. Jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Simba wamepokeaje matokeo ya draw ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Safi tu, kwa sababu sisi yoyote atakayekuja pale hapo kwa Mkapa hatoki mtu. Yaani sisi kinachotakiwa, nawaomba wachezaji wangu, kwa sababu mimi ni mwanachama safi tu wa Simba, naomba wachezaji wangu wakifika pale tumpige mtu nne kwenda juu. Lakini ya mambo ya kusema na magana magani unampiga mbili, tukienda kwao kule sisi tunakuwa kidogo, si unajua kila mtu anacheza kwao, mcheza kwao utunzwa, unaona bwana. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba kwa wachezaji wangu wa Simba Sports Club na viongozi wote, inabidi mechi tuikamie kweli kweli. Akija mtu hapa afe nne, afu mambo mengine ndio yanakwe yaendelee huko kwao, tutajua huko tunaenda kufanya nini.
Tumejifunza kutokana na makosa yenyewe tuliofanya msimu uliopita, ila kwa sasa hivi tunajipanga mradi tusonge mbele. Tumetolewa na nani wale ndugu zao msimu uliopita Kaizer Chiefs, ila msimu huu lazima tujipange hapa nyumbani mradi tupate matokeo mazuri. Tukienda kule tutafute hata sare tu inatutosha, tusonge mbele.
Oh, kwani vipi? Nyama anafanya. Oh, kwani vipi? Nyama anafanya. Sikia brother, nikwambie. Yaani kiuhalisia ninavyokuambia tena sio kama naficha. Tumepangwa leo makundi yoyote yaliyopangwa na Simba. Yaani mimi nasema niseme game over. Si umenielewa brother? Game over. Na kuthibitishia tena nikiwa hapa. Tunaanzia nyumbani, si ndo maana yake? Tunaanzia nyumbani. Yaani goli ndogo tano. Mimi mwenyewe nikishiriki goli ndogo tano. Tutakwenda kwao wametufunga sare 1-2 basi. Lakini tunaanzia hapa. Historia brother inafutwa. Na kujibu tena, historia inafutwa. Tushazoea kutoka makundi kwenda robo ni ngumu. Na leo kutoka robo kwenda nusu itawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa uwezekano wa kutoboa anaweza akatoboa, ila asifanye mazoea, asicheze kwenye mpira mazoea kama aliyoyaleta yale ya wale makilikili. Kwa hiyo inabidi wacheze kwa kujiamini, wasicheze kwa mazoea, wajitume, wafanye mazoezi, lolote linawezekana.
Mnyama tunamwombea dua afike nusu, akishafika nusu, akifika finali tutakuwa si watani, tutaumbuka. Aishie pale pale kwenye nusu, maisha mengine yaendelee. Sababu tukimpa uwezo wa kusema aweze kufika finali, akija kitoboa sisi tutakuwa hatuishi kwa amani Tanzania hii. Kombe hawezi kubeba. Akifika finali tu itakuwa hatuishi kwa amani Tanzania hii sisi. Sisi tunamwambia kama Mayele tu, kama tumwazime Mayele afike angalau kama robo finali fresh. Lakini uwezo wa kucheza finali akatoboa kabisa, uwezo huo hana.
Nayo draw ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika imefanyika leo mjini Cairo, Misri, ambapo robo fainali ya kwanza ni kati ya mabingwa watetezi Al Ahly ya Misri dhidi ya Raja Casablanca ya kutoka kule Morocco. Robo fainali ya pili ni kati ya Entente de Setif ya Algeria na Esperance Sportive de Tunis ya Tunisia, wakati robo fainali ya tatu ni CR Belouizdad ya Algeria dhidi ya Wydad Athletic Club ya kutoka kule Morocco. Robo fainali ya nne ya ligi ya mabingwa Afrika ni kati ya Atletico Petro de Luanda ya Angola na Mamelodi Sundowns ya kutoka kule Afrika ya Kusini.
Maandalizi yote kwa asilimia naweza kusema 98 yamekamilika. Tukiwa tunasubiri mazoezi.
Na mechi kali ya ligi kuu ya NBC dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam FC na vinara Yanga itachezwa kesho saa 2:15 usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hapa jijini Dar es Salaam. Kocha wa magolikipa wa Azam FC na nahodha Bruce Kangwa wamezungumzia namna walivyojiandaa kuchuana na wananchi Yanga.
Maandalizi yote kwa asilimia naweza kusema 98 yamekamilika.
Tukiwa tunasubiri mazoezi ya mwisho ya usiku wa leo kuelekea katika mchezo wa kesho, timu yote kiujumla iko vizuri. Kiufundi tumeandaa timu katika maeneo manne, niseme hivyo. Kwa kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji, tumejaribu kuangalia mapungufu na yale mazuri kuyaongeza. Ukija katika eneo la midfield, nikimaanisha eneo la katikati, pia tumelifanyia kazi kwa zaidi. Ukija nyuma, kwa upande wa nyuma, safu yetu ya ulinzi na goalkeeper pia tumefanyia kazi vya kutosha. Nasema hivyo kwa maana tunaenda kukutana na moja ya timu bora katika ligi, Young African.
Sisi kama wachezaji wa Azam FC tumefanya mazoezi, tumetuma mpaka jana. Leo tunafanya mazoezi ya mwisho tokea mechi yetu ya kesho. Unajua kila siku tunaenda kucheza na Yanga, si mechi dogo, mechi kubwa. Yanga si timu dogo. So sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tupambane ya mechi ya kesho ile. So sisi tumejiandaa kama wachezaji na hiyo Yanga nayo imejiandaa. Mechi ina pressure ya kwayo. But sisi kama wachezaji tangia ndani pale tutatuma, tutafanya matokeo mazuri. Pointi 3 nizo tunatakiwa, nao wanataka pointi 3, so tutaenda ndani pale kupambana. Mungu ndiye atajua atasaidia vipi.
Kwa upande wa Yanga, kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze amesema wako tayari kupambana na timu bora Azam FC, huku akiweka wazi kwamba kuna uwezekano wa nyota wao Jesus Moloko kucheza katika mchezo huo.
Wachezaji wanajua umuhimu wa mechi ya kesho, na sana sana wanajua umuhimu wa hii wiki. Ni wiki yenye mechi mbili, kesho mechi kubwa ya ligi, Jumapili mechi ya mtoano ya quarter final ya FA. Sasa hivyo vyote ni vitu vyenye tunaangalia kwa umakini mkubwa na tuna imani kama tumejiandaa vilivyo kuelekea kwenye mechi ya kesho. Ni kweli kuna baadhi ya wachezaji wenye wamerudi kutoka kwenye majeraha. Crispin Ngushi na Abdalla Shaibu Ninja wamecheza mechi ya kirafiki yenye tumecheza na mafunzo. Jesus Moloko jana ameanza mazoezi na wenzake, ametoka kwenye mazoezi ya utimamu ya mwili, sasa amefika kwenye kufanya mazoezi na wenzake. Jana amefanya mazoezi, tuna imani kama leo atafanya mazoezi pia. Ni kweli utimamu wake wa mwili haujakuwa fit 100%. Sasa tutaangalia paka leo tuangalie, lakini ni mchezaji mwenye anaweza akatumika kwenye mechi. Kibwana Shomari yeye anafanya masiku, naweza sema kama hao ni wachezaji wenye wamerudia kwenye squad, na tukiamua kama wako vizuri wanaweza wakatumika kwenye mechi ya kesho.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria maarufu Zaka za Kazi na ofisa habari wa Yanga Hassani Bumbuli wamezungumza na waandishi wa habari, huku kila mmoja akiamini timu yake itashinda katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC.
Itakuwa kwao hadi mwisho wa msimu, wamechukua ubingwa bila kupoteza, itakuwa jambo la heri kwao. Lakini kama watamaliza ligi sio mabingwa, lakini pia wamaliza bila kupoteza, pia itakuwa rekodi nyingine kwao. Nadhani hiyo inatosha, na zaidi ya hapo nimpongeze tu kwa sababu wametuacha pointi 20, ni nyingi sana. Kuna wakati sisi tulikuwa hatujakaa vizuri, wenzetu wakatumia hiyo nafasi wakapita. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi, jambo zuri sana kwao. Wameruhusu magoli machache sana, jambo zuri sana kwao. Ina maana kwamba wana timu nzuri. Timu nzuri ni katika maeneo yote, kwamba unashambulia, unafunga, unazuia, haufungwi. Lakini kuzuia hakumaanishi tu makipa labda na mabeki. Mstari wa kwanza wa ulinzi ni mstari wa ushambuliaji. Unakaba kuanzia kule, hatari kwenu zinapungua. Na mnaposhambulia, mstari wa kwanza kushambulia ni golini kutoka kwa kipa, mnakwenda mbele. Kwa maana kwamba amefunga magoli machache, amefunga mengi, maana yake wako vizuri. Lakini uzuri huwa kuna wakati unafika mwisho, na kama itakuwa mwisho wao kesho kwetu itakuwa jambo la heri.
Tunapokwenda kucheza mechi za ligi pale tunapata matokeo, na zote tulizocheza na Azam pale tumepata matokeo. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na rekodi hiyo, tunakwenda tukiwa na confidence hiyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wale ambao tunaweza kwenda uwanjani twende kwa wingi. Viingilio vimekwisha tangazwa na ndugu zetu wamekwisha sema kwamba wanajua kwamba wako wachache. Kwa Kwa hiyo obvious sisi ndio tutakuwa wengi sana, maana wao hata wakiwa pale wanacheza mechi zao tu hawajai, sio wako 1500 sio 2000. Sisi twende kwa wingi wetu tukajae pale, na ametoa angalizo zuri kwamba wawai zile ngome. Kwa sisi tukienda pale wala tusiwafanyie fujo, tuwaache kwenye ngome zao wakae, kwa sababu uwanja ni wa kwao. Lakini naamini kwenye ngome wakikaa watu 15, sisi tukikaa 30, maana yake sisi tuko mara mbili yao. Kwa hiyo tuwaache pale pale kwenye ngome wao 20, alafu sisi tuende pale tukakae 100 au 200 hivi. Tunawaacha wao hivi, alafu sisi hivi. Unaona kama tulivyokaa sisi, tunaona tuko watatu hapa, nyinyi mko wengi. Ndivyo tukawafanyie pale kwenye ngome zao zile. Kwa hiyo wao wakishangilia, sisi tunafanya ah. Umeona? Tunawameza.
Dabi ya Dar es Salaam ni kesho na bado yapo mengi ya kuyafahamu kuelekea katika dabi hiyo, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi. Nikushukuru sana kwako wewe ambaye umeendelea kuchukua muda wako kuitazama makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Tukiendelea kuangazia yanayojiri katika dabi ya Dar es Salaam, mashabiki wa Azam FC wamejigamba kuchukua alama tatu muhimu dhidi ya Yanga katika mchezo wao utakaopigwa siku ya kesho.
Yanga tumekuona kwetu mdogo tu.
Yanga tumekuona kwetu mdogo tu.
Wameshindwa vigogo. Wameshindwa vigogo. Wameshindwa vigogo. Hao wameshindwa vigogo. Ameshindwa vigogo.
Wewe matembe utaweza wewe.
Wameshindwa vigogo.
Matembe utaweza wewe.
Kile katika mchezo wa kesho, utakuwa mchezo mgumu sana. Azam na Yanga kirekodi, Yanga walivyotufunga juzi goli 2, wametupita mara moja. Lakini siku zote tunakopo sare. Mchezo wa kesho ni mgumu sana, tunajua kwa hii klabu kubwa Young Africans. Lakini Azam tumejipanga, japo katika mpira lolote linawezekana. Kwa kesho Azam FC tutakuwa vizuri. Tumejipanga kuanzia nje mpaka ndani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tupate ushindi. Azam FC oye! Azam FC oye!
Mechi itakuwa ngumu, lakini kwa sisi tumejipanga. Isitoshe ukizingatia kwa sasa hivi tuna wachezaji wote wamekamilika. Ukiona kama mechi ya kwanza iliyopita walifanikiwa kutufunga kutokana na mapungufu baadhi ambayo kwa sasa tumefanikiwa kuyahimili.
Nao mashabiki wa Yanga wamepiga mkwara mzito kwa Azam FC wakidai wanaenda kuichapa nyumbani kwao na kurejea na alama tatu muhimu.
Wadada wakina nani?
Unatoka vipi ndugu yangu? Yanga hii hatoki yoyote, sio Azam tu. Simba mwenyewe chupu chupu. Unasema Azam, askrimu ile tunalamba tu. Ham ham ham.
Azamu zile pasi tulizopiga siku zile zilikuwa 100,999.9. Sasa leo tutawaongezea tena kwa sababu pale katikati pale kuna mtoto mmoja anaitwa Shua Boy, mzee baba. Shua Boy yani hafai hata kwa dawa yule mtoto. Anaangalia huku pasa anapiga huku. Afu yani bwana. Bwana we, yani acha kabisa. Ni vitu anavyofanya yule mtoto, yani sio wenyewe kwanza tunaweza tukatoka na zawadi hapa kumpelekea. Tunaweza tukatoka na zawadi tawi la gerezani, yani tawi la Yanga gerezani tukampelekea mtoto Shua Boy. Kwa sababu vitu anavyofanya uwanjani ni vya hatari sana.
Mchezo wa kesho kwetu si mwepesi kwa sababu ukiangalia historia tushacheza nao game mbili kwenye uwanja wao ule ule wa Azam Complex na zote hawajatoka. Kwa sababu kile kiwanja sisi tumekifanya cha mazoezi, umeona kabisa hizi mechi za kirafiki zote tumezipeleka kule, tuna jambo letu. Azam watoka.
Sisi kama Yanga niseme tu jambo moja. Kwa kuwa Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania, itaonyesha mfano ili wengine waige. Niseme tu kupitia mfano wa ligi.
Mkuu wa wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa Tano Mwera amesema mchezo wa kesho kati ya Azam FC na Yanga utakuwa mchezo mgumu kwa timu zote mbili kutokana na umuhimu wake kwa kila timu.
Vitu ambavyo tunajirekebisha.
Ni mechi ambayo ni ngumu kutabiri kwa sababu ukizingatia Yanga wanaonekana kwamba wamejipanga sana nje na ndani, kwa hiyo na ndio sababu unaona sasa hivi wanaongoza ligi. Lakini kwa upande mwingine nao Azam wanaonekana kuwa wamepata kocha mpya ambaye ni kijana. Kwa hiyo unaweza kuona kocha mpya anaweza akaja na mbinu mpya ambazo Yanga hawazijui kitu gani kitatokea. Kwa hiyo mechi ya kesho tarehe 6 tutegemee lolote linaweza kutokea. Nitoe rai kwa wananchi wa Kalambo, wananchi wa mkoa wa Rukwa na wananchi wote wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kuangalia mechi hiyo muhimu sana ambayo tutakuja kushuhudia nani ataibuka kidedea hapo kesho. Nitoe rai pia kwa kina mama, wanawake wa Kalambo kujitokeza kuangalia mechi hiyo ili kuona nani Atakuwa mshindi. Kama tunavyojua sisi Yanga ni mechi ambayo Yanga na Simba, I mean Yanga ikicheza washabiki wa Simba pia wanakuwa wanataka kuona kitu gani kitatokea. Kwa hiyo pia hata washabiki wa Simba wajitokeze kuangalia mechi hiyo ili waone Yanga jinsi gani inavyoweza kushinda au Azam FC.
Wanajeshi wa mpakani Biashara United kesho majira ya saa 10 jioni watashuka katika dimba la Nyamagana pale Mwanza kuchuana na Mbeya Kwanza FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao.
Kikubwa tu ni kwamba tuzungumze hali ya mchezo wa kesho. Maandalizi ni mazuri, tumepata muda wa kupumzika kutoka wiki ya 18 kuja 19. Tumepumzika vizuri, tumefanya mazoezi mpaka siku ya mwisho leo asubuhi. Kila kitu kiko vizuri, isipokuwa tu kuna baadhi ya wachezaji wagonjwa na wengine wako na swali la kadi, wanakuwa kwenye ratiba wanakuwa hawamo, ila mengine yote ni mazuri. Ramadhani Chombo yuko na shida ya kifamilia, hiyo hayupo, tumemruhusu. Wa pili nakuwa kuna sehemu ya kadi, James yuko na kadi tatu za zimruhusu kucheza mechi ya kufuata, na kuna wengine wameumia kwenye mechi za kirafiki na kuwa na wenyewe ni sababu ya kuwa nje. Kuna Aniset Revocatus ni mgonjwa, ameumia kwenye mguu, na Mpapi Nasibu na wenyewe wao ni mgonjwa. Sasa nakuwa hizo pointi tatu tunakuwa na watu tuweze kuwatumia, ila wengine wote wako vizuri. Kwa mechi ya kesho ni imani kwamba atapata nafasi kuingia uwanjani.
Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Biashara United, sisi tumejipanga vizuri, lakini lazima tuwakumbushe watu wajue kwamba timu yetu ndio inashikilia nafasi ya mwisho kwenye ligi na Biashara wako kwenye nafasi za chini, lakini lazima tutofautishe hapo. Kila mmoja ana plani ya kwake ya game na kila mmoja amejipanga namna anavyojua kesho apate matokeo. Sisi kama Mbeya Kwanza, naamini mazoezi ambayo tumeyafanya tangu tuichukue timu sasa takriban wiki mbili, kuna kitu fulani kiko tofauti na tunaamini tutafanya vizuri mechi ya kesho.
Serikali imesema sekta ya utamaduni, sanaa na michezo imekuwa kwa kiasi kikubwa na kuanza kuleta tija kwa maisha ya Watanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameyasema hayo akifunga kikao kazi cha 13 cha maafisa utamaduni na michezo wa mikoa na halmashauri kilichofanyika huko Dodoma. Taarifa zaidi na mwandishi wetu George Mbara.
Wajumbe wa kikao hiki wameelezwa namna ambavyo kipato cha mtu mmoja mmoja kimeongezeka, huku pia kukiwa na Watanzania wanaocheza soka la kulipwa ughaibuni.
Kwenye michezo tumeona namna ambavyo leo hii Tanzania inavyopata heshima kwa kuwa na timu za michezo mbalimbali zikifanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Leo Watanzania hatujui kama tuna timu ya mpira miguu ya walemavu inakwenda kushiriki kombe la dunia mwezi wa 10. Na leo tunapozungumza hapa, miongoni mwa wachezaji wa timu ile watatu tayari wameshasajiliwa na timu za nje ya nchi. Wameongezeka 4 kutoka Tanzania. Leo hii kwenye sekta ya michezo, mchezo wa ngumi unaiendelea kuitangaza taifa hili kwa kutoa mabondia wanaweza kuwachapa watu kutoka nje ya nchi. Basketball leo hii inachezwa mpaka kombe la taifa nchini na inazalisha wachezaji wengi sana.
Waziri Mkuu Majaliwa ametaka maboresho ya mafunzo ya wataalamu ili kuongeza idadi ya wataalamu kwenye mpira, huku Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Mchengerwa akieleza sekta ilivyoimarika.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba wizara hii inachangia pato la taifa kwa takriban bilioni 3.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Naam, ni taarifa hiyo kutoka kule Dodoma ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefungua rasmi kikao hicho. Tukielekea kwingineko ni kwamba mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania Alphonce Felix Simbu ambaye ameshika nafasi ya tatu kwenye mashindano ya Milano Marathon yaliyofanyika nchini Italia Aprili 3 mwaka huu amerejea nchini kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Taarifa zaidi na Ramadhani Mfunge kutoka Arusha.
Katika mashindano ya Milano, Simbu ameshika nafasi ya tatu kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 19, huku nafasi ya kwanza ikikamatwa na Titus Kipruto kutoka Kenya aliyekimbia kwa muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 5, na ya pili ni Daniel Kibet pia kutoka Kenya aliyetumia muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 20.
Kikubwa
Tuongeze juhudi, wanariadha wengine waongeze juhudi, kwa sababu mimi nakumbuka marathon yangu ya kwanza nilianza kukimbia masaa 2 dakika 12 na sekunde 1, lakini baadaye nikaanza kushusha shusha, ikaja masaa 2 dakika 9, masaa 2 dakika 8 na dakika 7, na sasa nimekimbia masaa 2 dakika 6. Kwa hiyo inaonekana kwamba naendelea kupata uzoefu zaidi kwenye mashindano haya ya kilomita 42.
Mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiboresha hii timu, kutafuta wachezaji wa riadha wapya ili iendelee kuinua nchi na jeshi kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Ukishazingatia mazoezi na yale maelekezo yanayotolewa, si mazoezi tu kufanya mazoezi na kufanya, kuna maelekezo mengi yanayohusiana na riadha.
Alphonce Felix Simbu ni miongoni mwa wanariadha wa Tanzania wanaotarajiwa kushiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola yatakayofanyika Birmingham, Uingereza mwezi Agasti mwaka huu. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Ndivyo tunavyohitimisha makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia makala hii, mimi ni Akida Kilango nikutakia usiku mwema na nikukumbusha kwamba kesho ni dabi ya Dar es Salaam saa 2 na dakika 15 usiku.